Aliyekuwa Katibu Mkuu wa chama cha ACT Wazalendo mkoani Dar es Salaam, Mohamed Ngulangwa, amekipa kisogo chama hicho na kujiunga na chama cha wananchi CUF. Akizungumza baada ya kupokewa na mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba, Ngulangwa amesema ameamua kuachana na ACT Wazalendo kwa sababu chama hicho kichanga kinaonekana kukosa mwelekeo.
Bila ya kushawishiwa, kama mtu ambaye nimeenda shule kwa kiwango cha kawaida, nimetathmini dhamira yangu ya kupambana kwa ajili ya upinzani ndani ya Tanzania, pamoja na kuridhika na sera na mikakati na mipango yote ya chama cha ACT Wazalendo. Nimeona kuna ukakasi mahali ambao unanifanya niwe kama yule abiria aliyelipa nauli kutoka sehemu yoyote ya mkoa wa Dar es Salaam kuenda sehemu nyingine, lakini akashuka kwa hiari yake njiani baada ya kuona gari inasimama kwa muda mrefu, na akawa tayari kupanda gari nyingine na kulipia nauli mpya.
Amesema awali chama hicho kilikuwa na mipango mizuri, lakini katika siku za karibuni kimeonekana kushindwa kuitekeleza mipango hiyo.
Chama cha ACT Wazalendo nilichotoka ni chama cha upinzani chenye watu makini wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana kwa ajili ya maslahi ya taifa hili, lakini juhudi zao, sera zao, mipango yao inaweza ikakwamishwa na watu miongoni mwa watendaji wao ambao wao wanawaamini. Ili kuwe na upinzani imara ndani ya Tanzania, ni lazima wanasiasa waache kupeana majina mabaya wao kwa wao, washirikiane kwa ajili ya kuondoa matatizo katika nchi yetu.
Akizungumza baada ya kumkaribisha mwanachama huyo, Profesa Lipumba alimwelezea mwanachama huyo mpya mambo ambayo anapaswa kuyafanya akiwa CUF.
Tumempata kijana wetu hapa Mheshimiwa Mohamed Ngulangwa ambaye ameomba kujiunga na chama cha CUF. Mtu yeyote akiingia katika chama ana haki na wajibu wa kukieneza chama, wa kukijenga chama, wa kukitetea chama. Sije tena ameingia bwana huyu akaanza kukijenga chama, mjumbe ukashtuka kwamba vipi? Hapana, hiyo ni haki ya kila mwanachama.